Jana tuliona kaburi la dhambi lafanya nini? Lagunduliwa. Jana tuliona, na kwa kweli mpaka mwisho wa lile somo unaweza kuona jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kaishi bila kufanya dhambi ikiwa ameunganishwa kabisa yeye na Kristo na Roho wa Mungu akiwa ndani yake. Maana baada ya ubatizo Roho wa Mungu anajazwa ndani ya mtu huyo. Roho wa Mungu anachukua nafasi iliyokuwa inatawaliwa na mwovu. Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, mawazo yako, matendo yako yanaongozwa na Mungu, anakusaidia. Kwa hiyo unaishi kwa kumtegemea yeye, na kwa sababu hiyo unaishi maisha ya utakatifu. Biblia inasema hakuna kinyonge kitakachoingia wapi? Mbinguni. Hakuna kinyonge. Wanaoingia pale ni watakatifu. Kwa hiyo utakatifu unawezekana, maisha ya utakatifu. Somo lile lilikuwa la pekee na tulijifunza. Leo tuna somo lingine hapa linasema hivi: kunena kwa lugha maana yake ni nini? Wale ambao pengine ni mara ya kwanza, tulisema kwamba tunatumia kitabu cha ajabu. Kitabu hicho ni nini? Biblia. Hii ndio tunaiuliza ijibu maswali yote yanayotatiza ulimwenguni. Kwa nini tunaiuliza Biblia hii? Kwa nini tunataka kuuliza Biblia hii? Ni kwa sababu, fungua kitabu cha Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili ile aya ya 8 inasema hivi: angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya nini? Ya Kristo. Kwa hiyo duniani neno la Mungu hili linasema yako mafundisho potofu. Neno hili linasema. Kwa hiyo kuna mambo mengine yameingizwa kanisani hayako kwenye neno la nani? La Mungu. Na ndio maana sisi tunataka Biblia iseme. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liseme. Ndio maana hapa, na kama halijasema bado tunakuambia tubaki njia kuu, na njia kuu yenyewe ni neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Nashukuru kwamba familia Nakai alikuwa akisoma kwamba msaidizi ni nani, si kwamba ametoa kwenye vitabu vyake vingine, amekuja hapa mahali akafungua tukasoma. Sasa kunena kwa lugha, simesikia kuna kunena kwa nini? Kwa lugha. Wakati fulani nilikutana na mtu mmoja, tukawa tunajadili juu ya neno la Mungu hili. Akasema, unajua nyie hamwezi kwenda mbinguni. Ni kweli mnajitahidi kusoma neno la Mungu na mnampenda Mungu, lakini hamwendi mbinguni. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akasema tu nyie hamwezi kunena kwa lugha, na kwa sababu hamwezi kunena kwa lugha hamwendi mbinguni. Kwa hiyo ikanifanya pia na mimi nijifunze zaidi Biblia, nione mahali gani Biblia inasema ni mpaka unene kwa namna gani? Kwa lugha. Lakini leo tutaangalia kunena kwa lugha kunakozungumziwa kwenye Biblia ni kupi, na kunena kwa lugha hiyo lugha hiyo ni kupi. Tulipokuwa tunajadiliana naye akaniambia hivi, nikamuuliza swali, wakati mnaponena kwa lugha, baada ya kumaliza kunena kwa lugha, je, unajua kile ulichokuwa ukinena?
Alinijibu vizuri, akasema sijui, kwa sababu kunena kwa lugha unakuwa rohoni. Kwa hiyo yale unayoyanena ukiwa rohoni si rahisi ukirudi katika mwili kufanya nini? Kuyajua. Kwa hiyo akirudi katika mwili si rohoni, yuko sawa na mimi, ajui alikuwa ananena nini na Mungu. Sijui ni hivyo kwa wengine, lakini ndivyo alivyonijibu. Hiyo inanifanya tuendelee kutafuta katika Biblia habari hii. Je, mtu wa kiroho ni lazima kunena kwa lugha? Kama huwezi kunena kwa lugha, huendi mbinguni? Ndiyo maswali hayo yaliyopo. Kunena kwa lugha ni sharti la wokovu? Kunena kwa lugha ni sharti la wokovu? Je, Biblia inasemaje kuhusu kunena kwa lugha? Baada ya maswali hayo ambayo yatajibiwa na neno la Mungu, ni lazima tuulize lugha ni nini? Kwa sababu kuna walimu hapa, ningewauliza walimu wa Kiswahili watuambie lugha ni nini, lakini muda wangu hautatosha kuambia wasimame. Kwa hiyo msiogope. Nimetafuta katika kamusi nikaona lugha ni nini. Anasema hivi, nitakwambia katika maana mbili. Lugha ni nini? Maana tunazungumzia kunena kwa nini? Jamani, kunena kwa nini?
Kwa lugha.
Kwa lugha. Sasa tutafute hiyo lugha. Lugha ni nini? Lugha ni mpangilio wa maneno. Shikilia vizuri. Ni mpangilio wa maneno na sauti inayoleta maana kwa msikilizaji. Hiyo ni maana ya kwanza. Ni mpangilio wa maneno mpangilio wa maneno ya sauti inayoleta maana kwa nani? Kwa msikilizaji. Mimi hapa ninayapangilia maneno ili yawe na maana kwenu. Je, mnataka nisiyapangilie? Hapa nikiyapangilia wote mnaniangalia, maana yake nini? Mnanielewa. Kwa hiyo ninayozungumza yana maana kwenu. Amina.
Amina.
Nani amenielewa? Msifikiri nimeongea Kichina au Kikorea, bali tu nimetoa sauti isiyo na mpangilio wa nini?
Wa lugha.
Wa maneno. Kwa hiyo hamwezi kupata maana. Maana hamwezi kujua nasema nini. Hakuna mpangilio wa maneno. Maana ya pili anasema hivi, lugha ni mfumo wa sauti za nasibu unaotumia maneno. Narudia vizuri hapo, nisikilize, twende taratibu, na sina haraka sana leo, naenda tu taratibu hivyo. Lugha ni mfumo wa sauti za nasibu unaotumia maneno yanayosemwa na binadamu ambayo huwezesha watu wa jamaa au taifa fulani kusikilizana. Ni mfumo wa sauti ambazo kwa nasibu unatumia maneno yanayosemwa na mwanadamu kuwezesha jamii au taifa fulani kusikilizana. Na kwa Tanzania tunatumia maneno ambayo yamepangiliwa katika mfumo wa Kiswahili, na nikizungumza kwa mpangilio huo wote mnanielewa. Wanaonielewa wakati huo nikihubiri hapa, pungeni mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wote mnanielewa. Sasa je, tunaweza kupokea elimu isiyo sawa? Wakolosai ametuambia tuwe makini kwa sababu yako mambo. Nilianza mahubiri haya nikimweleza mtu mmoja anayeitwa Lucifer, shetani, Ibilisi, na tukamwona ni mwerevu, ni mdanganyifu, ameudanganya ulimwengu katika kila eneo. Ameingia kwenye neno la Mungu akalitumia kudanganya. Na kwa hiyo watu wakisoma Biblia wasipokaa sawa, yeye Ibilisi anatumia hiyo hiyo Biblia kuwaletea jambo ambalo halipo. Na alimjaribu Yesu katika Mathayo sura ya 4, utasoma hapo. Alimjaribu Yesu, lakini wakati shetani anamjaribu Yesu alitumia nini? Neno la Mungu. Anakuja anamuuliza, eti imeandikwa. Anakuja anamwambia Yesu ana njaa na amefunga ni siku ngapi? 40. Hajala, ana njaa. Kwa hiyo shetani anajua tu mtu akiwa na njaa ni rahisi, alafu anajua ana uwezo, maana Yesu alishafanya miujiza. Si mnakumbuka mikate ya samaki wawili na mikate mingapi?
Tano.
Mitano. Alilisha watu wangapi? 5,000 bila hesabu ya watoto na wanawake. Shetani anajua huyo ana uwezo, kwa mikate ile akalisha. Kwa hiyo na njia yake hii, ngoja niende nimjaribu. Na anajua, anamwambia si ubadilishe tu, una uwezo, si ubadilishe tu mawe yao ni mikate. Yesu akawa anajibu kupitia neno, imeandikwa mtu hataishi kwa nini?
Kwa mkate.
Kwa mkate tu. Shetani akashindwa, aliendelea, lakini mwisho anamwambia, naye akagundua kumbe anatumia neno la Mungu. Ujanja wa shetani, akiona unatumia neno la Mungu anaenda kulitumia. Kwa hiyo mwisho anamwambia jirushe hapa, akampandisha juu ya mnara, alafu anamwambia imeandikwa atakuagizia. Akaenda kwenye kitabu cha Zaburi, atakuagizia nini? Malaika. Kwa hiyo wewe jirushe, atakuagizia malaika au watakudaka, tuwezi kufanya kitu. Yesu akagundua huyu ameingia katika neno analitumia, akamwambia ondoka. Hapo hakutaka mjadala, ondoka. Kitu tunachokosea mara nyingi ni kuwa na mjadala kati ya shetani na neno la Mungu. Kumbe kwenye neno la Mungu kama limesema la, unapaswa ubaki katika la, usiwe na mjadala naye. Mwambie kwa hapo umegusa mahali sio, ondoka shetani. Shetani akashindwa kwa sababu ya neno la nani? La Mungu. Sasa hata mambo haya ya kunena kwa lugha na nini, tusipoangalia tunadonoa tu hapa kwenye Biblia tukifikiri ni sawa, na shetani anaongoza watu wanaenda katika njia isiyo sawa. Kwa sababu hiyo, katika jioni ya leo tuiulize Biblia. Tufungue katika kitabu cha Wakorinto. Katika kitabu cha Wakorinto nitasoma Wakorinto wa kwanza pale. Ikiwa mmepata ni vizuri, mtembee pamoja na mimi na nyie msome. Alafu nendeni pale kwenye sura ya 12. Ukishafika sura ya 12, yaruke maruka ya zote mpaka ya 10. Ya 10 na ya 12 hadi 12 tutasoma hizo, lakini zina mwelekeo wa kuzungumzia vipawa. Anasema hivi, na mwingine matendo ya miujiza. Inaanzia juu, ndio maana anaendelea na mwingine. Na mwingine matendo ya miujiza ni vipawa ambavyo Mungu amegawa kwa watu wake, karama. Na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho. Sasa hapo ninakoelekea ndio nataka upigie mstari hapo. Anasema na mwingine aina za lugha. Kwa hiyo kuna watu wamepewa vipawa kwa ajili ya aina za nini? Jamani, tuko pamoja?
Ndio.
Kwa ajili ya aina za nini?
Za lugha.
Za lugha. Lakini anaendelea hivi, anasema na mwingine tafsiri za lugha. Kumbe tafsiri za lugha na aina za lugha ni vipawa viwili tofauti. Alafu 11, lakini kazi hizo zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Kwa hiyo vipawa tunapewa na Mungu kama apendavyo. Mimi nimesimama hapa, nimepewa kipawa cha kuhubiri, nimepewa, ni yeye amependa kunipa. Inawezekana mwingine akisimama ataweza, anaweza kufanya kingine. Mungu Roho Mtakatifu apendavyo. Alafu anasema ila Roho ni yule yule. Na 12 anasema maana kama vile mwili ni mmoja, nao na viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule Navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Sasa tuweke kituo. Mgawaji wa karama au vipawa kwa ajili ya kujenga mwili wa kanisa, na kazi yake ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Na tunakubaliana kwamba kila mmoja amepewa kipawa chake kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini kwa vile leo tunazungumzia habari ya kunena kwa lugha, ni baki na vitu viwili, na wengine wamepewa aina za lugha na wengine kutafsiri nini lugha. Sasa iko hivi, bado hatujaingia kwenye huko kunena kwa lugha, wala usiwe na mashaka, ila nataka tuanze kutembea na mpango wa Mungu. Amina, amina. Iko hivi, aina za lugha ni kufahamu lugha mbalimbali nyingi. Jamani, mwenye kipawa cha lugha, aina za lugha, maana yake anafahamu lugha nyingi. Na duniani humu kuna watu wenye hiyo, yaani lugha hata 20. Nilikuwa namfuatilia huyu mhubiri anayehubiri Hope Channel, na hisi yule naye ana kipawa fulani, kama kweli alikuja ajui Kiswahili kwa wiki hizi mbili anasoma nini? Kiswahili kama kilivyo. Yule mtu akizunguka kidogo ana karama ya aina mbalimbali za nini? Za lugha. Kuna wengine hata ufanyeje, kuna wengine tumekaa na Wakuria hapa, ila tunajua Enoko wetu kwamba huyo ni Mungu. Ukitoka hapo hujui kingine, sio tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba mbili yake hapa kuna tafsiri za nini? Za lugha. Yaani mtu anaweza kufahamu lugha nyingi, lakini unapokuja kwenye swala la kutafsiri lugha hawezi. Hawezi. Sasa ngoja tufanye mfano angalau wa kutafsiri ili mjue hii karama ikoje. Mzee simama, hata kama sio mtafsiri, wewe nitafsirie. Mimi nitaongea Kiswahili, najua wewe ni Mpare na hapa kuna Wapare na hawajui Kiswahili, wewe kuwa mtafsiri. Tunaendelea na ubiri, yaani tunaendelea na ubiri na tafsiri. Sasa tunaendelea na ubiri letu la leo.
Tuendelee na ihubiri letu layo.
Na kwa kweli tunawakaribisha katika hii mikutano yetu.
Kweli tumkaribisha hei mikutano yetu.
Basi kaa. Huyu jamaa anajua Kipare ila sio mtafsiri, na ndio maana hajui mikutano kwa Kipare ni nini. Maana anasema tumkaribisha mikutano, sio Kipare. Tumkaribisha he mvunganano, yani mikutano ni mvunganano. Kwa hiyo hana karama ya nini? Ya kutafsiri. Anajua lakini hawezi. Jamani, mpaka hapo wangapi mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna aina za lugha. Kuna mtu hapa ningemuita angeongea Kiingereza, Kiswahili, Kisukuma, nini, Kichewa, hivyo anaongea Kifaransa. Huyo amepewa aina za nini? Za lugha. Kwa hiyo hiyo bado hatuzungumzii kunena kwa lugha, bali bado tunaangalia tufikie kwenye kunena kwa nini? Kwa lugha. Tunajenga msingi. Twende katika kitabu cha Matendo. Matendo sura ya 2. Tutaanzia pale aya ya kwanza hapo. Anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ni fungua katika Matendo 1 aya ya 4. Fungua hapo katika Matendo 1 aya ya 4. Mimi niko Matendo sura ya 2. Matendo 1 aya ya 4 inasemaje?
Matendo 1 aya ya 4 inasema, hata alipokuwa amekutana
Anasemaje? Sasa Yesu alikuwa amefufuka na alipokutana nao, endelea.
nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu.
Aliwaagiza msitoke wapi?
Yerusalemu, bali wakangoja ahadi ya Baba.
Yerusalemu. Mngoje ahadi ya Baba. Nitawaambia hiyo ahadi wanayoingoja wanafunzi, ambayo tunaenda sura ya pili aya ya kwanza anapotaja Pentekoste. Maana ya Pentekoste ni siku 50 baada ya kungoja, na ndiyo anasema sura ya pili, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, maana yake siku ya 50 walikuwako wote mahali pamoja. Maana kule Matendo 1:4 waliambiwa wangoje nini? Ahadi. Ahadi gani? Tunaendelea. 2 anasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. 3, kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Hizo ndimi ziliwakalia kila mmoja wao. Hapo walikuwa wakisubiri nini? Ahadi. Walioambiwa watapokea kutoka kwa Kristo alipopaa kwenda wapi? Mbinguni. Endelea kuwa pamoja nami katika aya ya 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tunaanzia hapo, kesi inaanzia hapo. Ahadi waliokuwa wanaisubiri ni nini? Jamani, tunaenda pamoja. Ahadi waliokuwa wakiisubiri Pentekoste siku ya 50 pale ilikuwa ni nini?
Pia Roho
Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kupokea nguvu za Roho
Mtakatifu.
Mtakatifu. Na ndio maana tatu nyuma hapo anasema zilikuja kama ndimi, upepo ukajaza, lakini kukatokea kama ndimi za nini? Za moto, zikakaa kwa kila mmoja wao. Ndio aya ya 4 anasema hivi, wote wakajazwa nini? Roho Mtakatifu. Walipojazwa tu Roho Mtakatifu, wakawa na uwezo wa kusema kwa lugha nyingine. Alafu neno linasema kama kwa lugha nyingine, kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo hizo lugha nyingine, hapa tuna vitu viwili. Moja ni lugha nyingine, mbili kutamka. Na lugha ni mpangilio wa maneno. Mpangilio wa maneno ni kutamka kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapokuja juu yao hawa watu wanapewa uwezo wa kuzungumza lugha namna gani? Biblia inasema, tumia maiki. Biblia inasema lugha nyingine, alafu kama Roho alivyowajalia kutamka.
Nyingine.
Kwa hiyo walipojaliwa, huyu alijaliwa lugha hii, mwingine lugha nyingine, mwingine nyingine, kama Roho alivyopenda. Maana mwanzo niliwaambia Roho anagawa vipawa kama apendavyo. Hata hapo walikuwa pamoja, lakini kila mmoja akapewa namna ya lugha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo je, waliposema kilisikika vyema kwa wengine? Aya ya 6 anasema basi sauti iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Pale alipokuwa akisema kwa lugha nyingine, hawa watu wanasubiri huku nje, walikuwa makabila na mataifa mbalimbali, ila kila mmoja alisikia kwa lugha yake. Yaani huyu amepewa kuzungumza Kireno, Wareno wakasikia kwa Kireno, ndiyo lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya ya 7 anasema wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Hawa watu si wa Galilaya? Mbona wamejua lugha yangu mimi? Mbona nawasikia? Jamani, hawa si wa Tanzania?
Yaani mkutano hapo unakuta wa China, wa sijui wa Marekani, wa Urusi, wa nini, lakini hapa Watanzania wanaongea, hawa si Watanzania, mbona nasikia kwa Kichina? Ni kwa sababu kule walijazwa na Roho Mtakatifu na Roho akawapa apendavyo lugha nyingine, wakatamka, watu wakasikia. Mpaka hapo bado tunazungumzia lugha inayoeleweka katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ukienda aya ya 8 kuna mjadala, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Kwa hiyo wanajadiliana, hawa si wa Galilaya? Sasa mbona tunasikia kwa lugha zetu
Zaliwa nazo.
tulizozaliwa nazo? Wanajadiliana. Na nikusomee tu hapo baadhi ya lugha zilizosikika kwenye Biblia. Utasoma mpaka 12.